Alikuwa mpenzi wangu kwa kifupi, akanibebesha mimba. Nikamwambia niko na mimba yako, akakataa eti sio yangu. Kukataa, nikaenda ambia baba. Baba akasema sawa mwanangu, kama ni hivyo nitamfanyia kitu ambacho hatasahaulika maishani mwake. Akasema sawa, nikaachia baba. Baada ya siku nikaona mimi sina mimba tena. Baba akasema acha tu, niko na chenye nitafanya. Nikakaa nikakaa, kumbe ile mimba alimsukumia ule mpenzi wangu na mimi sikujua. Sasa ndo akakuja niambia, akanihadisia, nikasema basi poa, ndo hivyo. Lakini mimi niliona sawa kama mtamfanyia hivyo, kwa sababu mimi sikuwa nampenda zaidi. Tulikutana tu mazingira tu, akaniambia tena nipenda, na mimi
Ukajikuta umempenda.
nikajikuta nampenda tu.
Baada ya kutembea naye kapita siku kadhaa, akaja akaniambia chana ujauzito wangu. Basi hapo mimi nimembishia. Akarudi kwa mara ya pili akaniambia na ujauzito wako, nikabishia, nikasema usio wa kwangu. Sikumwamini yani, si unajua tena dada zetu wa siku hizi hawaaminiki nini, nikashindwa kumwamini hivyo mazingira kama nayo ya. Baada ya hapo nimefikia hatua nyumbani kwao wakajua kama na ujauzito. Basi wameniita nyumbani kwao, nikaenda kwa mara ya kwanza, wakaniambia kuhusiana na ujauzito eti wa kwangu, nikabisha. Wakaniita mara ya pili, nikabisha. Wakaniita kwa mara ya tatu sasa nikaja. Maneno ambayo babake aliongea sasa ndio alikuwa tishio, ila hayakunitisha zaidi kivile.